Unajua Putin nyie, ukitaka umuelewe jamaa,
Eh.
unapoona Marekani anazidi kukaza,
Mm.
huwezi mkazia Putin.
Mm.
Unamkazia?
Mm.
Hawezi mkazia.
Mm.
Ukimkazia anakaza.
Mm.
Yaani ukimkazia anakaza zaidi.
Mm.
Unapozidi kumkazia Vladimir Putin, yeye anakaza zaidi.
Mm.
Unapozidi kumwekea vikwazo, yeye anakukazia zaidi.
Mm.
Unapozidi kupeleka misaada nchini Ukraine, yeye anapiga zaidi. Alafu sasa anapiga kwenye mshono. Haya, anakupiga sehemu ambayo kitu kimoja Santiago.
Sawa.
Umoja wa Ulaya huu,
Mm.
kipindi Adolf Hitler yuko madarakani anasumbua hapo Ulaya,
Ndio. Sawa.
walipambana kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana
Sawa. Sawa.
kuhakikisha wanamuondoa Adolf Hitler madarakani, na walifanikiwa.
Mm. Ndio.
Walifanikiwa kwa sababu Adolf Hitler alichangiwa na mataifa zaidi ya 32.
Sawa. Ndio.
Adolf Hitler mwenyewe alipambana kwa kipindi cha miaka 6. Miaka 6.
Sawa. Sita.
Mziki wa Hitler sio mziki wa kawaida. Miaka 6 anapambana, sawa?
Mm. Mm.
Haya, kuna kipindi cha nyuma kidogo hapo alikuwa mtu mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte, mtaalamu huyu aliyetawala Ulaya.
Mm.
Bonaparte alitawala Ulaya nzima yote.
Sawa.
Baadaye akasema sasa sitaki kuona nyang'au yoyote yule, mimi ndio kiongozi wenu.
Ndio.
Bwana, akamkamata papa, kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki, akamatwa, akawekwa ndani, akafia gerezani.
Mm. Mm.
Wakaungana wakamuondoa Bonaparte madarakani. Vita vikapigwa, akamkamata, akamweka naye, akatoka, wakamkamata, wakamfunga, akamwekea sumu, wakamuua mwaka 1821.
Mm. Mm.
Sasa hivi wanapanga mipango kwa sababu Urusi yeye ameshawekea vikwazo Umoja wa Ulaya.
Alafu ni kwamba amewazidi sana.
Kwenye uchumi hakuna ubishi. Kwenye uchumi ndugu yangu, Urusi amewaweza. Kwenye uchumi amewadhibiti vibaya mno.
Hata vitani huku nilikuwa natembea, kuna baadhi ya sijui wapi huko wameteka kijiji.
Hasa vitani huko ndio usiseme. Na nikwambie kitu Santiago, nikwambie Santiago.
Mm. Sawa.
Hivi ninavyoongea leo, si Zelensky ameenda Kherson.
Eh,
Zelensky ameenda Kherson, kafika kule, amekaa kidogo akaondoka.
amepandishapo ka bendera kidogo, nimekaona.
Ameenda Kherson Zelensky amesema hivi, yuko tayari kwa mazungumzo.
Mm. Sawa.
Amesema chonde chonde jamani, sasa hivi mimi niko tayari kwa mazungumzo. Baada ya kutembelea Kherson.
Ameona mziki uliopo pale.
Ameona mziki, ameona kipigo sio cha kawaida.
Alafu kitu kingine, hao wamehamia huku, au wamerudi huku, sasa wanachukua sehemu nyingine. Alafu aso ni pale ulipokuwa unasema kwamba wanataka kuvamia ule mji. Ule mji kwa sasa una ulinzi mmoja unatisha.
Akuvamia ni shughuli pale.
Hapa hivi sasa tunavyozungumzia,
Ndio.
yani hapa tunapozungumzia, lakini ni habari ambazo sio rasmi kivile,
Ndio.
maana nimesikia baadhi ya vikosi vinaenda kutolewa Belarus
Ndio.
kuongezwa pale.
Ndio.
Halafu yale maeneo, yani bwana, mimi nashangaa kitu kimoja, lazima akubali wewe nchi ya kwako, halafu unaogopa hata kupandisha bendera. Wewe ulishawahi kuiona hiyo? Yeah.
Santiago, Zelensky amekubali kwa mdomo wake mwenyewe, mimi nimemuona.
Mm. Sawa, na mimi nimemuona wanapandisha bendera kule kidogo, ana wanajeshi na yeye
Amekubali ya kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo na Urusi.
Sawa.
Na Santiago, hivi ninavyoongea na wewe,
Mm. Sawa.
wajumbe wa Ukraine na baadhi ya CIA kutoka Marekani na wajumbe wa Urusi wamekutana Ankara huko Uturuki.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na ndio maana kumbe Uturuki kuna kikao kinaendelea cha siri kimya kimya kinachojadili namna gani ya kupunguza ama Ukraine na Urusi kuingia mezani wazungumze wayamalize.
Eh.
Kinafanyika Uturuki.
Sawa.
Na siku hiyo hiyo ambayo kuna kikao nchini Uturuki, cha kuzungumza namna gani ya kumaliza mgogoro, ndio siku hiyo hiyo ambayo tukio la kigaidi limefanyika. Tukio la kigaidi limefanyika.
Afu alishakamatwa mwanamke, umemwona? Umemwona huyo mwanamke?
Ameshakamatwa eh?
Hujamwona?
Sijamuona bado.
Alikuja na begi fulani akawa amekaa sehemu moja ya mkusanyiko kwenye watu hivi.
Ndio. Ndio.
Alafu baadaye akaregesha chini alipokuwa amekaa nayo pale, alipotoka ukatokea mlipuko wa hatari, lakini ndani ya masaa 24 ameshakamatwa, haikupita hata kupita, yumo ndani.
Wameshamkamata, wamesema hivi
Alikuwa ni mwanamke.
ametumwa. Wamesema hivi Marekani yeye anasema oh, jamani tunawapa pole.
Sasa
Wakasema hapana, hakuna cha pole hapa. Tukio hili limeratibiwa na Uingereza na Marekani. Wamarekani na Uingereza, Santiago, wakishindwa vita mara nyingi huwa wanaunda vikundi vya kigaidi, ndio tabia yao miaka yote.
sawa. Mimi kinachonishangaza Mpoki ni kitu kimoja. Unajua bwana, kama mlivyosema, watu ni kupambana sana. Ukiingia sasa hivi, usipokaa ukaangalia, vyombo vimekuwa vingi sana vya kutangaza ujinga
Ndio, wajinga ni wengi na wajinga wanazeeka.
na yani wajinga ni wengi na wajinga hawazeeki kweli. Unajua nini? Hivi kweli kweli mtu anataka asuluhishe hivi? Tujiulize kitu kimoja. Kuna mtu, mimi narudi kule kule na kuulizia, kuna mtu anayetaka vita?
Hakuna mtu anataka vita Santiago.
Haya, kitu kingine unasemaga unajua watu wasio kufuatilia ndo watu unaosema asiyekuwa na maarifa sijui hawezi
Yaani mtu ambaye haifahamu historia yake vyema,
kuwa na maarifa.
ni rahisi sana cha kwanza kuwa mtumwa, rahisi sana kutumikishwa, rahisi sana kufanya makosa na kurudia makosa.
Sawa, ndio. Sasa Mturuki kuwakalisha chini wakapatane, wakaelewana, maelewano yawepo. Wewe Marekani una, lakini hapo hapo ngoja kwanza kabla nisende mbali, yule mwanamke wa Ukraini wameuza madhahabu, yani ni kama 57% wanachukua Marekani, sio msaada.
Ndio.
Yani wameanza kuuza madhahabu ya hazina, yani hazina wameanza kuzitoa Ukraine, yani kama unavyosikia wametoa sijui zile bilioni sijui 40 za kwenda kununua ndege sijui wapi huko vifaa Korea Kaskazini,
Korea Kusini.
Korea Kusini. Hapa tunapozungumzia hapa, ina maana usiku wa kuamkia jana Marekani wamechukua madhahabu zenye thamani ya dola kama bilioni 100, dola bilioni 150 na
Ndio.
alafu tangia waanze kuwapatia msaada. Ndio maana kumbe mataifa mengine yamejitoa toa, yamekuja kugundua yao yalikuwa yani yanatumikishwa kwa kushinikizwa, eti uko Umoja wa Ulaya sijui na nini.
Ndio. Ndio.
Sasa nakuja kugundua, wanakuja kulijua hili wameshatumikishwa.
Na kingine Santiago, haya mazungumzo haya yanayoendelea sasa hivi
Sawa.
ni mazungumzo ambayo inaweza sifanikiwe kwa sababu Marekani ndio amemlazimisha Zelensky akubali mazungumzo, kwa sababu ile nchi ya Ukraine ile
Wamemlazimisha
amemlazimisha Zelensky,
kwamba akubali.
amelazimishwa akubali mazungumzo ili kupunguza vita ama vita viishe.
Sawa
Sawa.
sawa.
Na jambo lingine ni kwamba na Zelensky huyu leo amekiri mwenyewe ya kwamba yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo akiwa Hasson. Alipofika Hasson, kwa sababu Urusi anapoondoka sehemu, imeonekana wazi kwamba anapoondoka sehemu, anaondoka anakuwa ameharibu karibia kila kitu.
Si umesikia anazungumzia pale, ametoa hotuba fupi, akasemaje? Akasema walivyoondoka Kivu ilikuwa ni mji wa kuzimu, walipoondoka Bucha Yani hapatamaniki. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi hapatamaniki.
Walipoondoka Bucha, walipoondoka Bucha pakawa patamaniki.
Lakini kule sawa,
Walipoondoka wapi kule Hakivu ndo kabisa patamaniki.
hapatamaniki.
Wameondoka hapa nani hapa Hassan hapa Dnipro hapo ndo kabisa hapafai mtu kuishi.
Sawa.
Hapafai mtu kuishi kwa sababu wameharibu kila kitu, na wamesema kwamba ili kurudisha hali hiyo, kurudisha hali ya usawa itachukua zaidi ya mwaka mmoja, na pia vile vile lazima teknolojia ya hali ya juu itumike na pesa zaidi ya trilioni 1 zitumike ili kuijenga upya Ukraine. Sasa je, aamue moja, akae mezani wazungumze, ama nchi iendelee kuharibiwa na mwisho wa siku asiambulie kitu. Kwa hiyo Zelensky amekubali kwamba yaishe, yuko tayari kwa mazungumzo, na taarifa za siri Santiago ni wazi kwamba taarifa za siri tayari mazungumzo yameshaanza, taarifa za siri. Wakati huo huo wakasema walikuwa wanamsingizia eti nani, eti Shoigu amelazwa eti kule Bali.
Ndio. Shoigu na wakati alipokelewa jana.
Sasa wamesema Shoigu alipofika kule Bali, alipopokelewa pale Bali na vile vibinti vya kike vinamkatikia kiuno, alipopokelewa pale Bali eti akaenda kulazwa, Baadaye Shoigu akatuma video fupi, amekaa nje ya hoteli anasoma soma propaganda za magharibi.
Sawa. Sawa.
Wazungu wote propaganda, uongo mwingi, ukweli kidogo.
Tena nyingi mno.
Lakini aliyehusika na mashambulio la Istanbul ni Marekani na Uingereza, kwa sababu kile kikundi kile, wale wapinzani wale wa Kurdi, the Kurdistan, chama cha Kikurdi kimesema kwamba wao hawahusiki hata kidogo na hawawezi kuwa raia wao.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Umenielewa Santiago?
Nakuelewa vizuri.
Na bunge la Ulaya limepiga kura eti wanataka eti waitambue Urusi kama taifa la kigaidi.
Sawa.
Bunge la Ulaya wanafikiria kupiga kura ya kuitambua Urusi kama taifa la nini? La kigaidi.
Ndio.
Sasa najiuliza, magaidi ni wakina nani?
Sasa hapo tukae tujiulize.
Nani ambaye ni gaidi kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya na Marekani?
Tujifikirie mara mbili. Au wenyewe.
Gaidi namba 1 ni Marekani. Gaidi namba 2 ni Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Wao ndio magaidi wakubwa. Wamesababisha Afrika ni maskini, watu wanakufa, waasi wamejaa Afrika, nchi haitawaliki.
Sawa.
Magaidi namba 1 ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Eti wao sasa hivi wanafikiria kupiga kura eti waitambue Urusi kama taifa la kigaidi.